Na kuona mzee mwenyewe, mzee mwenye maringo yake, mzee unayetembea, hutaki watoto ambao akili zao haziko nzuri, ni sawa, lakini ni watoto wako, si ndio? Eti umekuja asubuhi asubuhi nyumbani kwangu, sijui leo atakuwa amekuja na nani. Maanake huo mdomo wako ukifunguka, hakuna kitu cha msingi ambacho kinafunguka katika huo mdomo. Nikwambie tu, Baba Rebeka, Baba Rebeka, Baba Rebeka mwenyewe unatanua mikono. Ukisema kwamba haumjui Rebeka kwa sababu akili yake sio nzuri. Ni kweli, wewe sio baba yake Rebeka. Nikwambie tu, hata kama mmefanana, mtoto anaweza akafanana hata na jirani yake. Haya, niambie hapa kwangu leo kilichokuleta ni kitu gani? Kwa sababu nikikumbuka mimi na wewe hatuna kitu chochote ambacho tunadaiana. Baba Rebeka amemkataa mtoto wake, mtu anakuja na maringo.
Hivi Mama Rebeka, kila wakati unapenda kurudia hiyo sentence. Hebu angalia Rebeka na mimi namna ambavyo tumefanana. Ni nani ambaye anaweza akajua sio mtoto wangu mimi Simeon? Eh? Ama ni kwa sababu Rebeka amekupatia kamtaji na mimi nimesema nataka nimuone mwanangu na mimi anipatie kamtaji. Maisha yamekuwa magumu, unaona kabisa hata wale ndugu zake wanahitaji kula. Nikiangalia sasa hivi nikizunguka huku na kule, hakuna chochote ambacho ninakipata. Mama Rebeka, Rehema, sikukutaka kwa sababu ya mdomo. Ulikuwa na mdomo na wakati mwingine ulikuwa unapanda juu ya kichwa changu unajaribu kuniendesha. Mimi ni mwanaume. Sikukwambia ukamwozeshe Rebeka kwa yule mwanaume ambaye amechanganyikiwa. Sasa hivi huyo ni mtoto wangu kwa sababu pesa anazo, na mimi baba yake nahitaji pesa. Yule mdogo wake anaumwa.
Hey! We baba, hebu sikiliza nikwambie, mdogo wake anaumwa. Eh? Umesema mdogo wake anaumwa. Ni mdogo wake yupi? Alizaliwa naye? Hao ni watoto wako Simeon. Nenda katafute namna gani ya kuweza kuwatunza watoto wako. Wacha kumtumia Rebeka. Rebeka amekaa mahali ametulia na maisha yake yanaendelea. Huyo mtoto anayeumwa, wewe kama baba unatakiwa ufunge mkanda ukamhudumie. Ni damu yako, sio damu ya Rebeka. Umesikia? Na hiyo pesa ambayo Rebeka angekupatia wewe, ni bora akanipa mimi nikaendeleza hii biashara ambayo hata leo hii nikianguka puf, Rebeka itamsaidia. Wewe utamsaidia na nini? Wacha tu nikuambie Simeon, siku uliponyanyua hiko kimguu chako ukakiondoa hapa nyumbani, ndo siku ambayo ulikata shauri na sisi haututaki.
Hivi Mama Rebeka, nikwambie tu kitu. Hao watoto ni ndugu zake Rebeka, na unajua nina mtoto wangu mkubwa yuko huko huko aliko Rebeka. Ninapokuambia nataka nimuone Rebeka anipatie na mimi pesa na pia kuwakutanisha na ndugu zake. Najua nilifanya makosa nikakimbia familia, lakini niliona ni familia ambayo ina vichaa wengi, na mimi lengo langu sio kukaa na vichaa. Lengo langu mimi Simeon, nataka watu wenye akili timamu. Mama Rebeka, Mama Rebeka, hujawahi kupungukiwa na maneno mdomoni. Hautaki mtoto wangu anipe chochote, kisa niliwakimbia. Lakini mimi bado ni baba yake, ni baba Rebeka, naitwa Simeon na Rebeka naitwa Rebeka Simeon. Ina maana bado anatumia ukoo wangu. Angekuwa na baba mwingine, angetumia ukoo wa huyo baba mwingine. Kwa hiyo nataka ni
Wakati mnawakimbia hao watoto, wakati mnakimbia familia zenu, huwaga amwangali nyuma, si ndio? Simeoni, mwanaume umekuja na kifua kubwa kubwa, eti unaniletea kifua hapo mbele. Simeoni, ni mimi Rehema ama kuna mwanamke mwingine ambaye yuko katika uso wangu nimepakwazwa, umemwona? Simeoni, eti sasa hivi una matatizo ndo unamtafuta Rebeka. Wakati nikiwa nalipa ada ya shule ulikuwepo wapi Simeon? Ulikuwa umeoa na mke wako mnashangilia na kufurahi. Rebeka hakuwa mtoto wako. Sasa hivi Simeon ndo umeona uje umtafute Rebeka. Baada ya kusikia na vipesa kidogo.
Sikiliza nikwambie Simeon, hata ningekuwa ni mimi, mateso niliyopata na Rebeka. We baba, hebu fanya uondoke, rudi katika familia yako, kaendelee kucheka kama mlivyokuwa mnacheka.
Nataka kujua imetokeaje mpaka likakukuta hilo jambo, na amewezaje kukubaka mbele ya hadhara ya watu, kwa sababu katika eneo uliloniambia mara nyingi watu huwa wanapita mara kwa mara. Sio kwamba anakataa ama sio kwamba anakusingizia, lakini nataka kuelewa namna ambavyo lilivyotokea tukio hilo, na unaonekana binti jasiri sana. Amewezaje? Eti Sikinde, na usijali, ni nini ambacho kimempelekea mpaka akafanya kitendo hicho cha ubakaji? Sikinde, wewe ni mwanamke, labda kuna kitu ambacho ulimvutia nacho ama kuna kitu ambacho alikiona ndipo akaingiwa na tamaa ya kukubaka, kwa sababu hili jambo ni la kushangaza sana na ni mara chache huwa linatokea. Ama
Afande, mi ni mwanamke mrembo afande, kama unavyoniona. Basi akanivuta mkono akaniambia, basi nimependa uzuri wako, nimependa weusi wako. Unajua wanawake wengi siku hizi sio weusi kama ulivyokuwa wewe. Afande, mimi nikawa nasua pale nataka kutoka, lakini yule bwana alikuwa amekunywa dawa. Hizo dawa sijui alikuwa amekunywa dawa gani jamani afande, sijui unanielewa mwenyewe. Nikakaa pale nikawa naita msaada, na pale tena palikuwa hapana watu wengi wa hivyo wa kuweza hata kunisikia. Sikinde furukuta furukuta na wapi hili ni wai. Nikamchukulia mamangu alichoniagiza, kwa sababu mamangu mie ni mgonjwa. Unaweza ukampigia babangu hapo akakwambia. Basi yule bwana alikuwa na kiwembe, chana chana nguo zangu, chana chana nguo zangu, kaniacha mtupu, kaniambia kama unipi na kuzalilisha, napiga kelele hapa watu wakuone vitako wazi. Afande, kama unavyojua, basi kanibaka, yani kanibaka sana.
Aha, ulijuaje kwamba amekunywa dawa? Ama alikuwa na hali gani? Alikuwa kama amechanganyikiwa ama alikuwaje? Na pole kwa tukio ambalo limekutokea, lakini usijali, tutalifanyia kazi. Na uliona kitu chochote ama kiashiria chochote ambacho kinaonyesha kwamba ama una kithibitisho chochote kinaonyesha ni dawa gani ambazo alitumia? Na kuuliza hivyo ili tupate kithibitisho kamili, na pindi tunapompeleka katika mkono wa sheria ili iweze kuchukua mkondo wake, inatakiwa ifahamike alitumia dawa gani na kwa madhumuni gani na kwa nini atumie hizo dawa. Hilo ni jambo la msingi sana kwetu na litatusaidia sana katika kuifikisha hii kesi mbali, kwa sababu hakufanya kitendo cha kiungwana.
Mie afande wala sikuona hizo dawa, lakini nilimuona alivyokuwa anaweweseka afande. Yaani ungemwona namna alivyokuwa anatoa mijicho afande, na iko kichwa kilivyokuwa kinazunguka afande, nakwambia yani lazima atakuwa alikunywa dawa. Basi kama akunywa dawa basi kaagizwa na mganga. Unajua vijana wengi siku hizi wanadanganywa na waganga, wanaambiwa kwamba utakuwa tajiri afande, lakini ndo aje anibake mimi. Mimi kweli mimi afande, sielewi kwa nini. Nataka nimuone baba yangu, labda baba yangu nikimuelezea anaweza akaelewa. Afande, mi naomba hukumiwe tena, naomba hukumiwe kweli kweli afande. Huyu bwana sio mtu mzuri, atatuharibia jamii. Leo kanibaka mie mtu mzima, bora anaweza kuhimili vishindo. Akimbaka mtoto mdogo, je itakuwaje? Sikamharibia maisha. Kwanza sijui kama mzima au vipi. Hapa inabidi niende hospitali nikacheki kama mzima au tayari. Maanake mi sielewi afande, yani sielewi afande, nakaa nafikiria nawaza.
Nakuelewa Sikinde, lakini pia iliwezekanaje ukapata nguvu ya kupiga kelele na watu wakaja wakati akiwa anachana nguo zako? Kabla hajaanza iko kitendo haukupiga kelele yoyote? Kwa sababu kila ninayemuuliza anasema alikukuta pale tayari huna nguo hata moja. Iliwezekanaje? Kwa nini hiyo sauti haikutoka wakati akiwa anachana nguo yako? Ama mlikuwa na makubaliano fulani akashindwa kuyatekeleza eh? Ama mlikubaliana kitu ameshindwa kutekeleza, ndio ambapo umeamua useme hivi? Eti sikuulizi kwa ubaya, nataka nielewe ili nijue namna gani ya kuweza kukusaidia. Mimi ni mwanamke mwenzio kama unavyoniona hapa, na naelewa hizi kesi, ndio maana nakuuliza maswali kama ninavyotakiwa kuuliza.
Hebu subiri kwanza afande. Yawezekana we mwanamke mwenzangu, lakini hujapitia kama niliyopitia mimi Sikinda. Afande, singepoteza muda wangu yani nije hapa jamani. Afande, nimevaa bra kweli, nimevaa bra na chupi kweli afande. Unajua namna gani ambavyo nimezalilika huko barabarani, yani kila mtu kaona vikonzi vyangu, vitako vyangu vigumu kaviona afande. Hivi unafikiri hiyo kazi nyepesi afande? Sikiliza nikwambie afande, nitoke wane wapi na makubaliano? Muulize babangu hata kama ameshawahi kumuona mtu kama huyu. Mimi nyumbani siku hizi sitoki afande, siku hizi nakaa nyumbani tu, na sasa imepita muda mrefu sana. Kwa hiyo hayo mambo unayonieleza afande, mimi siyaelewi. Wewe huwezi kuwa kama mimi kwa sababu wewe hujawahi kubakwa afande. Nenda kabakwa hata kidogo ndo tuweza fanana. Afande, hujui uchungu wa kubakwa wewe. Afande, afande. Mimi nasema ukweli mtupu. Simjui huyu bwana hata kidogo, wala sijawahi kumwona popote.
Maria, kitu unachokifanya utakuja kukijutia katika maisha yako. Maria, unawezaje kufanya jambo ambalo unalifanya? Kwa nini unamtumia kaka yangu Marco meseji zile? Jana nilikuwa na simu ya Marco, alikuwa ameingia kwenda kumwona mpenzi wake hospitali. Niliona meseji ambazo ulimwandikia na mimi ndo ambaye nilikujibu na nikadelete zile meseji. Hivi nikuulize wewe, we ni mtoto wa kike, tena ni binti mdogo mrembo, unashindwa kutafuta mpenzi wako ama mume wako eh? Ukatengeneza mahusiano yako mpaka uje uingilie mahusiano ya rafiki yangu? Eti Maria, ni nini unachomtafuta kakaangu? Ni kitu gani hicho unachomwambia utampa? Una kitu gani special sana cha kuweza kumpatia Marco? Wewe ni mfanyakazi wetu, ni sekretari wetu, na hakuna kingine cha zaidi ambacho utakipata katika ile ofisi. Unanisikia vizuri wewe binti, ama nikuondoe?
Dada, samahani sana. Ni kweli nilimwandikia message, lakini dada, nilikuwa najaribu bahati yangu. Unajua, nimekuwa nikimpenda Marco kwa muda mrefu sasa. Dada, sio vibaya mimi kuweza kumweleza ni namna gani ambavyo najisikia juu yake. Na mimi Maria ni kijana mwenzake, yeye ndo ambaye atachagua kwamba ananitaka ama anitaki. Sijaikosea ofisi, sasa kwa nini unifute kazi? Mimi nilikuwa najaribu na kuangalia na kueleza hisia zangu juu ya jinsi ambavyo ninajisikia kwa Marco. Dada, unajua katika hii dunia kuna vitu vingi sana. Ni bora umweleze yule ambaye unampenda kile ambacho unajisikia, na ndicho nilichokifanya dada.
Maria, sikukatazi kueleza hisia zako. Unaweza ukaeleza hisia zako, ni sawa unavyoona, lakini inabidi uangalie ni nani unamweleza hisia zako. Hizo hisia zako ambazo unazieleza, yawezekana ikawa sio sehemu sahihi ya kuzieleza. Sikukatazi wewe kumpenda Marco, ni kweli unampenda kaka yangu, lakini tayari alishakuwa na mpenzi ambaye anampenda kwa moyo wake wote, na hivi tunavyozungumza wako wote. Kwa nini unajidhalilisha? Wewe ni msichana mrembo Maria, msichana ambaye unaweza mwanaume yoyote yule akavutiwa na wewe, lakini sio kaka yangu. Nasema hilo kwa sababu unayemfata ni kaka yangu na unayemsumbua ni rafiki yangu. Unataka kumharibia penzi lake. Kwa nini Maria? Nimekukanya kwa hilo, kwa vizuri tu, tafuta mtu.
Sawa dada, nimekuelewa. Dada, natambua jinsi ambavyo unavyoilinda familia yako, lakini pia dada, nifikirie na mimi. Nimekuwa mwema sana katika kampuni. Dada, kumpenda Marco sio vibaya. Yawezekana huyo unayemtarajia awe wifi mwema kwako na asiwe wifi mwema, lakini mimi nikawa wifi mwema kwako. Bosi wangu, samahani kama nitakuwa nimekukwaza na kukukosea.
Lakini sikujua kama naiingilia ofisi nayo. Nitaangalia na kujilinda na kuangalia palipo sahihi kwangu, lakini sitoacha kumpenda Marco. Ni kijana mwenye utu, anavutia na ni msikivu pia. Nampenda kwa kweli.
Mjomba, huyu mwanaume nimekaa naye kwa muda mrefu, ni mume wangu sasa. Mjomba, nakukaribisha hapa nyumbani, lakini kuna vituko mjomba, kuna vituko mjomba. Sijui kama utamweza huyu mwanaume, lakini mjomba, simama mpaka tupate haki yetu. Haiwezekani eti huyu mwanaume kwa kukaa na mimi muda wote huo sasa hivi anataka kunifukuza. Mjomba, inawezekanaje? Mjomba wangu, pigana vita vyangu mjomba, tukifanikiwa katika hili, hujui namna gani ambavyo nitakupa zawadi. Najua huyu mwanaume anaweza akaongea maneno yakakukaraisha moyo, lakini mjomba, kuwa na uvumilivu. Zuwena mwanao, niko hapa kwa sababu yako. Nitakuwa na kukingia kifua kila wakati anapojaribu kufanya kitu chochote kiovu. Mjomba wangu, najua hujawahi kushindwa. Tukiipata hii pesa mjomba, kwa sababu akikubali kukupatia mahari mjomba, kumbuka tunagawana wote kama tunavyofanyaga wakati mwingine wowote.
Wacha nikwambie Zuwena, sikiliza nikwambie, najua umekaa naye kwa muda mrefu Zuwena. Zuwena bandu bandu, Zuwena mwanangu, haya matatizo unayoyatafuta ya kuruka huku kama kipanga na kurukia kule, Zuwena, huyu mwanaume unajua ana chochote mfukoni, sio umekuja umenitoa huko ulikonitoa, alafu tunakuta mwanaume mwenyewe hata senti 5 hana. Ni mwanaume wa aina gani? Unajua Zuwena, wakati mwingine huwa unatafuta matatizo mwenyewe, unatafuta matatizo. Umeniita hapa, kwanza unipatie pesa yangu ya kuniita mpaka hapa, sio kunichezea, kwa sababu mjomba wako unajua nilivyoacha kazi nyingi. Zuwena akitupa pesa safari hii nachukua nyingi zaidi kuliko wewe, kwa sababu unanitembeza mpaka soli ya kiatu inataka kuisha. Utahamia nyumba ngapi?
Mjomba nawe wacha mabadiliko bwana. Mjomba, mi na wewe tumekuwa tukijuana, na mjomba unajua kwamba mimi nakulaga nusu na wewe unakula nusu eh? Huyu bwana ana vichenchi chenchi, na hivyo vichenchi ndo ambavyo tunavitaka mjomba. Hakuna kitu kingine tunachokitaka zaidi ya hizo chenchi zake. Bwana huyu anajidai mjanja mjomba, yaani nikikwambia mjanja, yaani ananipanda kichwani mjomba. Mi nishachoka, nataka pesa sasa hivi, na safari hii mjomba tunagawana kama tulivyozoea. Mjomba, usiniulize ni nyumba ngapi, yawezekana hii ikawa ya mwisho ama nikawa na mwendelezo. Mjomba wangu, kama wanaume wenyewe hawaeleweki, unataka mimi nikae hapa nafanya nini? Nikuulize tu mjomba, ingekuwa wewe ni uko kwenye nafasi yangu, hata wewe ungelifanya kama ninavyolifanya mimi eh? Huyu mwanaume ananitukana yani kama kitu gani? Yani ananiona kama kikaragosi. Mjomba, siwezi kuruhusu hilo, na wewe unajua kabisa.
Aliyeniloga nikakutana na hiki kibazwazwa, sijui ni nani. Hebu angalia sasa, ameshakuja kunitupa gereza. Mwanamke amechanganyikiwa na akili. Zakayo sijui nilitoka wapi na huyu mwanamke. Hebu angalia namna ambavyo amefanya. Hawa polisi watamwamini? Yaani amechana nguo zake mwenyewe, alafu anasema Zakayo nimembaka, Zakayo nimembaka, wakati hata cha kumbakia sina, sijafanya hata siku moja. Hata polisi wakaamua wakakate wakakipeleke maabara, yaani watakuta hakijaguswa. Sasa Zakayo, nimeishia hapa. Huyu mwanamke hatuniacha. Najuta kula pesa ya huyu mwanamke. Wanawake wengine ni nuksi. Angalia sasa, Zakayo, niko hapa. Zakayo, utapeli umeniponza. Zakayo, utapeli umeniponza. Eye, nani atanitoa hapa? Hapa nani atanitoa? Ii, nimekufa.
Zawadi rafiki yangu, mambo kwangu yamekuwa magumu. Nikwambie nini? Ni wewe mtu pekee ambaye naweza kuzungumza na wewe. Zawadi, hivi tunavyozungumza, nimegundua mwanaume wangu, mume wangu anatembea na house girl wetu. Nimejaribu kuongea na yule house girl, lakini hajanielewa wala anisikii.
Zawadi, sijui nifanyeje. Nimekuwa wa baridi, sijui nielekee wapi. Zawadi, hebu kumbuka nilivyokuwa nafanya kazi kwa bidii ili niweze kumalizia ile nyumba yetu, nyumba ambayo nimetoa jasho langu, ndo nyumba ambayo inatumika kunichapia. Nyumbani kumekuwa kuchungu, Zawadi, kumekuwa kuchungu. Najikaza tu kukaa hapa ofisini na kuifanya hii kazi, lakini kiukweli nina mambo mengi sana katika akili yangu Zawadi, sielewi. Helen, usiruhusu mtu akakukosea adabu kiasi hiko. Unawezaje kuruhusu jambo hilo eh? Kama umeshagundua hivyo, mfukuze huyo msichana wa kazi. Unamwacha wa kazi gani? Sikiliza nikwambie Helen, vunja ukimya, zungumza na mumeo, mwambie kwamba umeshalijua hilo. Helen, wacha kukaa ukijiumiza. Ndo hayo matatizo mengi yanayowatokea wanawake wengi, na wengine unakuta wanajiua ama wanakaa na kusubiri mpaka wanauawa. Helen, mume wako anavyokupiga, atakapokutia jeraha, utaenda wapi? Nani atakutibu? Atajali? Vunja ukimya Helen. Umeteseka sana katika hiyo ndoa, umeitumikia sana na umeipambania sana. Inabidi uangalie ni namna gani ambavyo utafanya kabla huyu mwanaume hajakuua.
Msaliti mkubwa sana wewe, si ndio? Sikiliza nikwambie Eva, ulijua ukija kumwambia huyu polisi kwamba hatutojua chochote, wakati mimi nilikwambia wewe, na siri ilikuwa ni ya watatu, si ndio? Nani mwingine ambaye angeweza kuja kusema kama sio wewe? Sasa sikiliza nikwambie Eva, tutaishia wote hapa na hakuna mwenye kithibitisho wala mwenye kujua kama mimi ndo ambaye nilifanya hicho kitendo, eh? Nikisaidiana na Victoria. Lazima tuishie hapa wote, kwa sababu umeyafanya mambo haya bila kutumia akili, na utaishia hapa, hautotoka kwenye hili kundi letu, eti kwa sababu unajiona wewe ni mwaminifu na ambaye hutendi maovu. Nakwambia, na siri zetu zote tulizokuambia, hatuwezi kukuacha ukatoka hapa. Ni lazima tuishie hapa wote.
Hata kama mseme kitu gani, mimi Eva sitaogopa, kwa sababu najijua sijafanya kitu chochote na siwezi kumzuru mtu yoyote. Clara na Victoria ni wahalifu na litabaki kuwa hivyo. Haijalishi kwamba nitakaa hapa gerezani kwa muda gani, lakini najua nitatoka. Siku zote ukweli hujitenga na uongo, na utaona tu namna ambavyo nitakavyowabakiza hapa gerezani. Wasaliti, wasaliti ni nyinyi mnaoua watu, mnaodhulumu watu na kuharibu maisha ya watu, mkifikiri kwamba hao watu ndio walioharibia maisha yenu. Kumbe mliharibu maisha yenu kwa viburi, jeuri na kuto kufanya kazi vizuri katika makampuni ya watu, alafu bado mnataka muendelee kuajiriwa. Wacha niwaambie kitu kimoja, hiyo chuki ambayo mmeibeba ndani yenu hamtakaa mpone kama hamtokubaliana na yale ambayo mnayafanya, na wala hata si waogopi hata kidogo, wewe wala huyo Victoria, takataka tu.